Eneo kubwa ambalo amelizungumzia ni eneo la uwanja pitch, akilalamika hapo kwamba ni mbovu ambayo huwezi kupiga hata tachi nne mpira ukatembea kwa maelezo yake.
Yes.
Lakini baada ya mechi kumalizika, Ticha Tigana Lukinja bwana, hali ya uwanja ilichafuka.
Yes.
Hali ya uwanja ilichafuka na baadhi ya mashabiki kwa maana na wanachama wa Yanga walivurugwa, yani tutaweza kusema hivyo, na kumzomea kocha huku wakisema hawamtaki aondoke kwenye hiyo timu.
Naam. Wa mashabiki wana haki.
Wana haki eh? Na tutaanzia hapo hapo mashabiki kama ulivyoweza kusema wana haki. Sasa haki gani hiyo utakuja kuifafanua. Haya, hiyo ndio hali ambayo ilikuwepo kwenye uwanja wa Sokoine jijini Mbeya baada ya mechi kumalizika. Hali ndio hivyo, baadhi ya mashabiki wa Yanga wakiimba nyimbo hizo za kusema kwamba aondoke, hatumtaki kocha, aondoke, aondoke. Sawa, ticha, tulikuwa tunaanzia hapo alafu tuje kwenye mechi yenyewe. Umesema mashabiki wana haki ya kufanya hivyo.
Wana haki.
Haki yao iko wapi?
Naam. Yes, kwa sababu haki kwanza za shabiki wa mchezo wa mpira wa miguu zipo mbili. Kushangilia kwa maana kuanikiza inapokuwa wanaposti results na pia kuzomea kwa otherwise kwa mpinzani, yes, kwa maana kwa demoralize, kuwashusha morali upande wa pili. Lakini hizi ndo haki zao zilivyo. Sasa wao wameishutumu benchi lao la ufundi, hawaoni labda kinachofanyika. Wao kama mashabiki wamewakilisha fikra zao hivyo, yani wametimiza wajibu wao kushangilia au kuzomea. Bahati mbaya sana aliyozomewa leo ni ndani ya familia. Yes, lakini mtizamo uliopo ni kwamba kwenye game, yes, kwa kupata sare then bado hauamini alichokifanya mwalimu kwamba pamoja na sare, je, angeangusha alama ingekuwaje?
Hii mara ya pili, lakini nakumbuka mechi hapa ya Benjamin, ilikuwa ni Benjamin Mkapa, hivyo hivyo alienda kwa mashabiki kama kutaka lakini matokeo yake kutaka support, ambayo jana kwenye press conference alizungumzia kwamba yeye hana shida na wanaomzomea, ila kuna siku watamshangilia kwa maelezo yake.
Naam. Supports. Yeah. Naam. Yes.
Lakini
Yupo sahihi sana. Na siku ambayo anaisema yeye anamaanisha kwamba ni kupata muda wa kutosha kukaa na club, kitu ambacho sasa ndo shinikizo kama hili linakuja mapema hii. Unajua leo mashabiki wako wanaposema hatukutaki aondoke, sio kitu kizuri. Yes, nani kwa mfano management, uongozi wa klabu utamback up nani? Mashabiki, kusimama na mashabiki au kusimama na kocha kwenye nyakati kama hizi? Kwa hiyo hayupo kwenye wakati mzuri kwa sababu ya kelele kama hizi ambazo ni ujumbe pia kuhusiana na wamuonavyo mwalimu. Lakini kwa leo kwenye kile ambacho hata yeye ameexplain, ule uwanja wa Mbeya huwezi kutegemea standard nzuri ya kucheza kwa sababu ya pitch the way ilivyo. Maana yake watu walikuwa wanataka kuona football ikiaccelerate ikitoka katika maeneo tofauti, timu ikionekana kuchangamka zaidi ya vile, lakini pia walikuwa wanacheza na tough opponent. Tough opponent ni mtu ambaye ametoka kushuka, alishuka, amerejea, anataka kurekebisha makosa ya msimu ambao ameshuka. Ameanza vizuri kwenye msimamo kwenye ligi safari hii kwa kuanza kwa kupata ushindi. Yes, manake amekuja kishindani. Sasa kwenye sare hii tu ukianza kucomplain bado mimi nakuona unafanya haraka.
Na hii sio mwanzo teacher.
Naam.